Mchakato wa katiba umeanza na Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na bado maridhiano yakaendelea na vyama vyote vya upinzani na wananchi walishirikishwa. Ni jambo la msingi ambalo lilianzishwa na Chama cha Mapinduzi chenyewe kwa maslahi ya wengi. Baada ya hapo amekuja Rais Magufuli. Nchi ilikuwa na changamoto, nchi kiuchumi ilikuwa haiko vizuri, basi akaingia na kipaumbele kwamba baadhi tutulie kidogo, ni kushauriana mashauriano ya ndani, ili kwamba sasa rais ameingia madarakani, hali sio nzuri sana, basi watu tufanye kazi kwanza, haya tuyaache. Lakini sio kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na nia mbaya na mambo ya katiba, hapana, alikuwa ameyapa muda tu kwamba tutajadili baadaye. Kupanga ni kuchagua. Ameingia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, naye amelipokea hili, lazima aliendeleze. Ni jambo la busara ambalo ajenda ameichukua ndani ya Chama cha Mapinduzi, sababu chama ndicho kilichomlea na kikampa majukumu kuwa rais wa nchi. Rais wetu ni mwadilifu sana, amependekeza kwamba katiba ijadiliwe. Lakini katiba inavyojadiliwa sio kwa haraka unavyohitaji hawa wapinzani, kwa sababu katiba hii tulionayo wapinzani wameshika serikali za mitaa, walipata wenye viti serikali za mitaa wengi, walipata madiwani wengi, walipata wabunge wengi kwa katiba hii tulionayo, na wakapata kambi ya upinzani. Kwa sasa wanaweza wakalilia nini kipya? Kama nusu mkate walishawahi kupata. Sasa katiba hii iliwapa nafasi sana. Ninyi mkaona kwamba na hamkuidai, na katiba hiyo mliingia kwenye uchaguzi, chaguzi za mitaa, udiwani na ubunge. Kipi kipya? Sasa cha msingi rais amefanya, ametumia busara kwa kuruhusu katiba, mchakato wa katiba mpya. Sasa usidhani kwamba katiba mpya kwamba mtoto analilia chakula unampa papo kwa papo. Hapana, chakula kinaandaliwa, mipango mizuri inaandaliwa. Kwa wao wamsapoti rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipofikia iendelee, lakini sio mchakato wa siku mbili tatu, wala sio mchakato wa miezi 6, wala mwaka mzima. Hapana, ni mchakato wa taratibu, kila mwananchi aweze kutoa maoni yake na kupiga kura na kufanya mapendekezo kwamba ni katiba ipi inahitajika. Huu ni dhani, huu ni mwezi Mei, tunakwenda tubakiza miezi 6 mwaka kuisha. Baada ya hapo tunaingia uchaguzi serikali za mitaa. Sio haraka namna hiyo, hapana. Jambo zuri hatufanyi kwa haraka, hapana, haipo hivyo, na wao wafahamu hivyo, kwa sababu wamezaliwa katika nchi, ni nchi huru, nchi safi ambayo muungano huko imara, rais bora zaidi anaendeleza mambo haya na wao ndio wamewaruhusu. Sasa mikutano ya hadhara wafanye na wanafanya. Sasa katiba mpya huwezi kumharakisha, hata baba yako mama yako huwezi kumlazimisha kwamba sasa hili nalitaka kesho liwe hivi, hapana. Hata Mungu wa mbinguni ukimuomba lazima umuombe, na anajua shida zako, lazima mambo waende taratibu, lakini sio haraka namna hiyo. Jema sana. Na kila mtumishi wa umma popote pale alipo katika hii nchi afahamu kama ni jambo jema sana. Rais wa kumpongeza sana, amefanya jambo zuri sana. Sawa lipo kisheria, kikatiba kwamba kila mtumishi wa umma anayo haki kupata nyongeza. Lakini tuko tunafunga mkanda kwamba kupanga ni kuchagua. Tuliamua kwamba tuvumilie, mapato yaongezeke na mipango iendelezwe. Baada ya hapo hata Rais Dr. John Pombe Magufuli angekuwepo, angeweza kuongeza mishahara. Lakini sasa mama ameenda mbali zaidi, anapandisha madaraja. Mwaka jana amefanya hivyo, nyongeza ilikuwa mwaka jana akiwa watu wanalialia wanalialia, lakini asilimia nyongeza ilikuwa ipo, na safari tena ipo, na madaraja watu watapanda. Sasa rais wa namna hii, mama kama huyu anafanya hivi, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anafanya hivi, ulitaka afanye nini zaidi? Watu watapanda, watu wataajiriwa. Ametoa ajira nyingi sana, walimu karibia 22,000 na ushee hivi wataajiriwa, madaktari na walimu nchi nzima. Kwa hiyo ni fursa sasa vijana watapata ajira kupitia walimu na madaktari, na hii iko wazi. Ili nchi iendelee, lazima uwe na walimu bora, lazima tupate tiba safi, lazima nchi nzima kama hospitali zilivyojengwa za zahanati mbalimbali katika mikoa yote katika hii nchi, ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, wamefanya vizuri sana, wameshirikiana na Dr. John Joseph Pombe Magufuli na Mama Samia mwenyewe, basi wameshirikiana bora. Na pesa za Uviko, madarasa ni mengi, miundo mbinu, maabara. Sasa ni zamu ya kuajiri walimu. Kisha ajiri walimu na watoto wetu waweze kupata matibabu. Zahanati zipo, lakini ajira hii itasaidia sana. Ulitaka mtu afanye namna gani? Ni mama kupongeza sana. Kupongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Na hata ndani ya CCM hana mpinzani, sidhani kama atakuwepo. Na hata wapinzani hawa Chadema wanalijua hilo. Vyama vya upinzani vinafahamu. Muulize Mbowe, muulize Tundu Lissu. They know kwamba hapa ni bora zaidi huyu mama. Sidhani kama kuna kitu kingine. Ila kuna kitu kingine ndani ya CCM hata ukiangalia rushwa. Rushwa ndani ya CCM ni kitu cha ajabu sana sana. Kuanzia serikali za mitaa, Kwenye ngazi ya udiwani na ubunge, watu wenye fedha wamerudi kwenye na nguvu sana ndani ya CCM. Mambo ya ovyo kabisa. Na tena hii peleka message kwa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan huko juu, wafahamu kwamba hawa watu ni wa kukemewa. Rushwa ipo ndani ya CCM. Mimi nimekuwa kada kwa muda mrefu, nimegombea serikali za mitaa, nimegombea ngazi ya ubunge, ngazi ya udiwani, nimekuwa kiongozi wa chama ngazi ya chama, katibu mwenezi miaka 5, katibu wa CCM miaka 5, katibu mwenezi ngazi miaka 5, na majuzi hapa nafasi ya wilaya jina lilikuwa Limbo, na nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Chama nakifahamu vizuri zaidi. Mama, nikukemea rushwa kidogo. Wenye spidi wale toa nje, weka watu wazuri. Chama kianze upya na nchi iende vizuri mpya kabisa.